Ni furaha iliyoje kujumuika nawe kwenye Kurunzi Mashinani leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2023, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba wewe na hali zako shwari. Karibu tukupashe taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari mijini, vijijini na vitongojini. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara kwenye kulia kiwambo chako ni Lucy Mwaura. Nang'ananga na taarifa kwamba familia moja katika kijiji cha Mulwanda, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, ilipigwa na butwaa ilipogundua mwili wa mwanamume wa umri wa miaka 26 umetupwa katika shamba la mahindi. Mmiliki wa shamba hilo Duncan Wetende Hamala anasema mwanamume huyo huenda aliuawa kwingine na mwili wake katupwa kwenye shamba hilo. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Navakholo Richard Omanga alithibitisha tukio hilo akisema uchunguzi unaendelea kubaini kiini cha mauaji hayo.
Jamaa wetu mzuri hajawahi sikia chamba ya kwamba ameiba wala amefanya nini, lakini sasa hata sisi ndo tunashangaa, huyu jamaa ni mzuri, hana maneno mengi. Sasa hatujui kama ni watu ambao wamefanya uhalifu kwake. Tunaona hao watu kweli, tunaomba Mungu kama anajua hao watu wapatikane, maana ni jamaa mzuri, mpole, hana maneno.
Na huyo mtoto ana maneno kusema ukweli, huyo mtoto hakuna hata kuchokosa watu, huyo mtoto achokosi. Sijui wenye walimfuatilia walimuua kwa nini.
Sasa tunaomba serikali mtusaidie hii mambo tujue ni vipi, na wale ambao wamehusika wakipatikana wachukuliwe hatua, tujue ni vipi watafanyiwa, maana hii kitendo si kitendo ya kawaida.
Tutumai.